Kwanza nataka niwasalimu wote katika jina la Yesu. Hamjambo.
Hatujambo.
Ya pili, nataka pia nishukuru Mungu sana kwa siku ya leo, kwa sababu ni siku ya baraka kubwa. Na nataka niseme hizi nyumba mbili nimejenga hapa, nimejenga kwa mfanyakazi wangu mmoja anaitwa Makamu na watoto wake hapa. Na unajua watu wengi wanaweza kuwa wanajiuliza maswali. Huyu Makamu nilipata kujuana naye miaka 14 sasa iliyopita, au miaka 15. Na wakati nili ama hapa kujenga kwangu hapa nyumbani, yeye amekuwa na mimi kuanzia hiyo miaka yote, amejenga pale, tumepanda miti na yeye kule. So nikasema pia kwa sababu ni mfanyakazi mwaminifu, wacha nimbariki, nimjengee nyumba na familia yake.
Asante sana.
Na hii ni mfano kwa watu wengi. Sijajenga hii kwa sababu ninataka kitu yoyote. Nimejengea huyu kijana kwa sababu tumekuwa na yeye na amekuwa mwaminifu na ni mtu alijitolea kwa kazi yake, sio mtu wa kuangalia kando, hajakuwa mwizi, hajakuwa na ukora yeyote. Na nikasema nita make sure familia yake wamekaa vizuri, ndio akikuja kazini kule nyumbani pia anatoka mahali pazuri. Na ndio nataka sasa nimkabidhi hii kifunguo rasmi.
Kitu ambacho utamkabidhi baadaye. Labda kuna wafanyikazi wengine ambao wakiajiriwa wanakuwa na mkono mrefu.
Ya, unajua shida ya wafanyakazi wengi wakiajiriwa wanakuwa na ukora na mkono mrefu. Na mimi ni mfano mzuri kwa Makamu huyu. Mimi pia niliajiriwa na jamaa fulani kutoka kule Kitale, penye niliandikwa kazi mara ya kwanza nikiwa matatu. Na nilikuwa mwaminifu sana, na unaweza mtembelea siku moja umuulize, atakwambia. Nilikuwa mwaminifu sana na nikafanya kazi kwa bidii mpaka tuka grow kampuni ikakuwa kubwa. Tukapata kununua magari zaidi ya 2 na tulianza na gari ya 404. So uaminifu haina hasara yoyote. Uaminifu ni kitu ya, ni baraka. Na nataka nimwambie wengi wenye wanafanya kazi, hakuna mtu anakuanga tajiri kiolela ama anapata pesa kimakosa. Mambo yote lazima ufuate taratibu, uwe mwaminifu, uwe muungwana na uwe mvumilivu. Especially uvumilivu ni kitu ya maana sana kushinda kila kitu. Ndio nataka niseme kwa Makamu, sasa wewe tumekuja hapa na familia na watoto wote, kwa sababu sasa wewe umejua watoto kuanzia wakiwa wadogo, umejua huyu kuanzia akizaliwa huyu Mark, mpaka sasa amekuwa anajielewa. So tunataka tukwambie sisi kama familia tumekubariki kwa sababu ya uungwana, na tunakubariki na watoto wako, na tujefanya kimakosa na tujefanya tukifikiria kwingine. Nilifanya kabisa na uzuri ya huyu Makamu, hakuna hata siku moja ambaye niambia ninataka hivi nataka hivi, hapana. Na watu wengi wajifunze, sio lazima uulize kitu ndio upewe. Kuna vile unaweza kaa na kukua muungwana na kukua mtaratibu na kuwa mwaminifu, mambo mengine itafuata. Mambo mengine itafuata. Na nataka ni challenge hata hawa vijana hawa majenzi hawa wasichana wetu na watoto wetu hawa wadogo hawa. Naona siku hizi wanataka vitu haraka haraka sana. Na mimi nataka niambie hata hawa wasichana wangu hapa hawa majenzi, wametosha sasa kuwa na boyfriends ama wapate wazee. Usiai kupata mwanaume na uanze kuambia nataka simu, nataka gari, nataka nini. Ako na akili, ataangalia hii simu yako inafaa kubadilishwa, gari yako inafaa kubadilishwa nini. Sio wewe kwanza kudemand vitu, nataka hii, nataka ile. Hiyo ndio upuzi yenye watu wengi wako naye. Na ndio wanaharibu, hawapati mabwana, hawapati boyfriends wazuri kwa sababu ya haraka. Ukipata boyfriend kuwa muungwana. Kama boyfriend ana chochote, ombe Mungu atapata, atakununulia. Sio kwanza kwambia boyfriend nataka simu, sijui Pro Max gani imetoka. Sijui nani anaendesha gari fulani ningetaka, hapana. Kuwa mvumilivu, kuwa muungwana, kuwa mtaratibu. Na hii mambo yote itafuata na itakuwa sawa sawa.